Okay, karibu tena katika darasa letu la leo, na leo tutatoa darasa ambalo litakuwa jibu kwa baadhi ya wanaume ambao hawajapata kufahamu kidogo kuhusiana na aina ya kuridhika kwa mwanamke, kwa maana kuna kitu ambacho ukikiona mwingine anadhani kwamba mwanamke ameridhika, lakini wakati mwingine unakuwa hauko sahihi, kwa sababu katika swala la kufanya mapenzi kwa mwanamke kuna kufika kileleni na kukojoa. Nitakuelekeza na utaona utofauti wake, ili ukiona hali ya mwanamke amekojoa katika ufahamu wako, unatakiwa ufahamu kwamba sio kwamba ameridhika. Kwa hiyo kuridhika kukoje na kukojoa kukoje, kaa tayari basi ili ufahamu vizuri. Kama nilivyokuambia hapo awali, katika swala la kufanya mapenzi kuna vitu viwili ambavyo huwa vinatokea, alafu unakuta mwanaume mwingine anasema kwamba mimi mwanamke wangu huwa anafikaga kileleni, lakini sio kweli. Kitu cha kwanza ambacho wanaume huwaga wanakiona ni mwanamke kutoa mkojo mwingi wakati mpo katika swala la kufanya mapenzi, na hii sana sana huwa inatokea wakati wa kufanya maandalizi. Huwa inakuwaje? Kama wewe mwanaume umeshawahi kupata nafasi ya kuchezea uke wa mwanamke wako, wengi huwa wanatumia kidole au wengine huwa wanatumia ulimi. Kwa hiyo ukiwa unachezea katika eneo la kisimi ama G-spot, huwa inampagawisha mwanamke, anapata raha sana na inafikia hatua ya kutoa mkojo wa kawaida. Hii ni tofauti na ile hali ya mwanamke kufika kileleni. Kwa hiyo unakuta kwamba mwanaume mwingine amempiga squats mwanamke wake akatoa ule mkojo mwingi sana au ametoa maji mengi sana. Kwa hiyo yeye anahisi kwamba mwanamke wake tayari amefika kileleni, lakini sio kweli. Hii squat inaweza ikatokea wakati ambao uume unakuwa bado haujaingia, na mara nyingi mwanamke huwa ana squat wakati anapokuwa anachezewa na kidole. Unakuta kwamba anatoa mkojo wa kawaida huu ambao wengi wakienda haja ndogo huwa wanafanya nini? Wanatoa. Kwa hiyo hii isikuchanganye ukaona kwamba mwanamke ametoa huo mkojo ukasema kwamba tayari mwanamke wangu ameridhika. Kwa hiyo ni wanawake wachache sana ambao wana squat. Hii inamaanisha kwamba unakuwa umechezea vizuri katika sehemu yake ya kisimi ama umemgusa vizuri sana katika G-spot. Hawezi akasquat kwa kutumia dakika 5 ama dakika 6. Kwa hiyo huwa ni lazima kuwe kuna utulivu ambao unampelekea wa kufikia hatua hiyo ya kupiga squat. Kuna hatua ambayo mwanamke anaweza akafanya hivyo vitu vyote viwili kwa wakati mmoja. Anaweza akasquat na anaweza akafika kileleni. Kufika kileleni kukoje? Ni kwamba mwanamke huwa anakojoa, lakini huwa hakojoi katika huu mkojo wa kawaida. Unakuta kwamba anakojoa mbegu ambazo ni nzito. Umeona? Kama umewahi kuona mtindi, ndivyo ambavyo inavyokuwa. Kwa hiyo mwanamke huwa akifika kileleni huwa anatoa vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo unakuta mwanaume mwingine hana ufahamu vizuri kwamba mwanamke akikojoa ni kitu gani ambacho huwa kinatoka, anakuwa haelewi. Kwa hiyo unaweza kukuta mwanaume mwingine akasema kwamba huyu mwanamke mbona mchafu? Hapana, sio mchafu, bali mwanamke akifika katika ukomo wa kufanya mapenzi, yani raha zimemzidia. Kwa hiyo hii huwa inakuja katika ule mfumo wa kukojoa. Kwa hiyo akikojoa anakojoa vitu ambavyo formula kama ya mtindi. Kwa nini wanawake wengine huwa hawakojoi ama hawafiki kileleni? Kwa sababu hali ya kufika kileleni inakuja katika hali ya mkojo kuuma. Kwa hiyo unakuta kwamba mwanamke mwingine anafanya mapenzi anasikia raha kabisa kwamba, na yeye anasikia kabisa kwamba wakati mwingine unakuta kwamba mkojo unambana. Kwa hiyo wengi unakuta kwamba mkojo unambana, anakuwa kwamba anajibana, umeona. Kwa hiyo hii ni kwa sababu anajizuia ili mkojo usitoke. Kwa unakuta kwamba ili uwe mtu ambaye unaweza ukapata nafasi Ya kukojoa yale manii ya kike. Kwao ni lazima uwe umerelax na usiwe ni mwanamke mwenye kujibana. Kwa hiyo ikiwa mwanaume anapush, ukiwa unasikia raha, kwa hiyo ile hali ambayo unaisikia inatakiwa uiruhusu ili uweze kufika kileleni. Sasa wakati unafanya mapenzi, mwanamke kuna vitu viwili ambavyo anaweza akavizalisha vyote kwa wakati mmoja. Anaweza akafika kileleni na anaweza aka squat vyote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hii inaweza ikatokea kwamba kuna aina mbili ya wanawake. Unakuta kuna mwanamke mwingine ambao ukimchezea katika eneo lake la kisimi, unakuta kwamba mwanamke mwingine ana uwezo wa kukojoa manii peke yake na asisquat. Lakini mwanamke mwingine ukimchezea katika eneo lake la kisimi asikojoe manii ila aka squat. Lakini mwanamke mwingine unakuta kwamba ana uwezo wa kuvifanya vitu vyote viwili kwa wakati mmoja. Hii wanaume wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba nitajuaje kwamba mwanamke wangu amekojoa. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunachokiona katika kukojoa ni kuona ni manii za kike. Sasa hapa pia kuna wanawake wa design mbili. Kuna mwanamke mwingine anaweza akakojoa kwa ndani na mwingine anaweza akakojoa kwa nje ukaona. Sasa kwa hivyo mtu ambaye anakojoa kwa ndani, kwa baadhi ya wanaume ambao huwa hawako makini sana kumzingatia mwanamke, anaweza akasema hivi kweli anakojoa huo nikifanya naye mapenzi? Lakini ishara ambayo itakuonyesha kwamba amekojoa, utaona wakati unafanya friction ile ya kuingiza uume wako chomoa, unakuta lazima uume utatoka na vitu vyeupe. Kwa hiyo hii inaashiria kwamba tayari mwanamke ameridhika. Hiyo ndo hatua ya kwanza ya kumwona kwamba mwanamke ameridhika. Hatua nyingine, mwanamke anaweza akafika kileleni, lakini ukaona kwamba inaweza ikatokea wewe mwanaume umekojoa na yeye akawa amekojoa. Kwa hiyo vikikutana vinakuwa katika formula ya maji sana, kwa hiyo vinachirizika, vinatoka. Kwa hiyo yale manii unakuta kwamba yanatoka mpaka katika uke nje kabisa. Kwa hivyo kitu ambacho wanaume wengi walikuwa wanajiuliza, wanafikiria kwamba amekiona mwanamke wake amesquat ama ametoa mkojo wa kawaida, anasema kwamba mimi najua kufanya mapenzi kwa sababu kila siku mwanamke wangu anaridhika. Kwa hiyo hapo nimekutofautishia vitu viwili, kuna kufika kileleni na kuna kusquat kwa mwanamke. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo.